Watazamaji wetu wapendelevu wa Lega Media TV, tunampokea mtu wetu wa pili ambaye anatoka kwenye kanisa jipya la mitume ama Neo Apostolique kwenye kundi Union des Jeunes Couples Educatifs, naye atajitambulisha.
Samba balega bansenya nyokantu wangamba kekanzako kabakolo.
Amjambo,
Jambo.
unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, kwa majina ni Wilonja Kembwa Robert.
Unatoka wapi? Kukundi gani?
Mimi natoka kwenye kanisa jipya la Mitume ama Eglise Neo Apostolique ndani ya kundi Union de Jeunes Couples Educatifs.
Union des Jeunes Couples Educatifs ni kundi ambao ni ya kisiasa ama ni kundi iko na maana gani ndani ya kanisa?
Bon, hiyo kikundi ya Union de Jeunes Couples Educatifs haiko parti politique, ni kundi tu yenye inakuwaka iko ndani ya kanisa, kundi ya watu wote wenye waishafanya mariage, na kundi ile inakuwaka iko na wa accompagner ki mawazo.
Kwa hiyo kundi hiyo Union des Jeunes Couples Educatifs iliundwa wakati gani ama na iliundwa na nani?
Bon, ile kikundi ya Union de Jeunes Couples Educatifs ni kundi yenye iliundwa na mimi mwenye niko nasema. Hiyo kundi iliundwa tangia mwaka wa 2020 ama mu année 2020.
Ukomo ama objectif ya kuunda kundi hiyo ilikuwa ni ukomo yao ni gani?
Bon, objectif ya hiyo kundi inakuwa na objectif moja, ni objectif ya kushauria watu wote ambao wanafanya mandoa ndani ya Eglise Neo Apostolique.
Na tangu mulianza kundi hiyo kunakuwa ndoa ngapi ambao mmesha kubarikiwa ama kuproduire ndani ya kundi hiyo Union des Jeunes Couples?
Depuis 2020, sawa vile tulisema, mwaka ambayo hiyo kundi ya Union de Jeunes Couples ilianza pa Kamituga, tuisha kuproduire deja 5 couples.
5 couples donc ni éducatif kweli, inaonyesha kama watu vraiment wanafurahia na wanaanvie kuingia ndani ya kundi paske benye biko wamo biko na matendo mwa mzuri ndani ya kanisa na ndani ya mjini ama mbele ya watu.
Ndiyo, tunaona kama kundi ni kundi vema, sababu tangia kundi iliundwa pa Kamituga tunaona nakuwa na matunda bora, sababu mbele ya kundi kuwa kwetu Kamituga, mu kanisa yetu tunaweza sema hakuna mandoa yenye ilikuwa, mais avec présence ya hiyo kundi ya Union de Jeunes Couples Educatifs tunaona kunakuwa matunda ya mzuri ama ma multiplicité ya ma mariage mu Eglise Neo Apostolique.
Sasa hii kundi ni ya Eglise Neo Apostolique tu ama wengine ambao waishaunga mandoa wanaweza kujiunga na nyinyi, mtawakaribisha ama wenye biko tu ba Neo Apostolique ama je?
Bon, ndio answa kundi haiko tu ya watu wenye kuwa ndani ya kanisa jipya la mitume ama mu Eglise Neo Apostolique, bien malgré que ni kundi yenye ilikuwa créé na mutu mwenye ku Eglise Neo Apostolique, lakini milango ni wazi, mutu wote mwenye anajikuta huru kuwa ndani ya ingine kanisa anaweza kuya na tutamkaribisha mukundi yetu ya Union de Jeunes Couples Educatifs.
Omo amuongele siasa, amuongele kuachana ama matengano, na sema munaongelea ukomo yenu ni education, si ndio? Ama maadibisho ndani ya makundi. Sasa unakuwa na message ama ujumbe mwa fulani unaweza watu ambao wako natufata, wako natuangalia ulimwenguni pote, ambao wanaweza kuwa na nia ama amu tamaa ya kuingia ndani ya kundi hiyo.
Ndiyo, kwanza so gisi ulianza kuuliza mama mwariri, hiyo kundi haiko kundi ya parti politique, na kila mtu mwenye anaweza kuwa na wazo ya kuya mkundi juu ya kuemporter batu mu parti politique, huyo mtu hawezi kuwa na mlango ndani ya hiyo kundi. Na ya pili, Tunaalika tu watu wote, mtu wote mwenye anajisentir vraiment kama anaweza naye kuingia mwa hiyo kundi, mulango ni wazi, mulango ni wazi sababu
Sawa gisi munaona ku mavazi banaandika Union de Jeunes Couple Éducatif. Hii ni kundi yenye inakuwa mu kanisa jipya la mitume, na kuona ndugu yetu diakoni wetu Wilonja anafanya harusi na dada yetu Besana. Shia tuna mingi ya kusema, lakini tunaleta
Ndio.
kuishi ndani ya nyumba, namna gani baba anaweza kujicomporter mbele ya batoto, namna gani baba pia anaweza kujicomporter mbele ya mama.
mbuzi.
Asante sana, na tulitaka kuuliza kidogo kamati, ah? Kamati wewe unasema nini, uko initiateur wa kundi, mais mimi najua kama kundi ndio unapasha kuwa na comité. Unaweza tutajia président ni nani ama na vice président, tutaishia hata pale.
Bon, ndio, sawa gisi nitoka kusema, mie niko initiateur wa kundi, lakini saa hii kundi iko na président, na président wa kundi anaitwa Bwana Walumba Tresor, anasaidiliwa na Bwana Alfred, na mie mwenye niko nasema saa hii niko mshauri ndani ya kundi hiyo.
Basi unaweza kuwa na message ya kutolea watu ama kusalimia watu fulani ambao wako natufuata, mkurugenzi wa Lega Media TV ambaye wako natufuata na watu wote ambao wako natufuata ulimwenguni pote. Sie tunapatikana hapa mjini Kamituga, mvile ya Kamituga, basi mtaani Mwenga. Tunakupatia kauli, unaweza kusalimu watu fulani na unamalizia hapo.
Aksanti juu ya kusalimia watu fulani na natuambia kama tupane message ya mwisho. Message ni kusema Union de Jeunes Couples ni kundi ya watu wote ambao wanakwenda kufanya waisha kufanya harusi. Hiyo kundi yetu tunakaribisha mtu yeyote mwenye kuwa na haja ya kutushiriki. Karibu kwa wote, mulango ni wazi. Na ya pili tunasalimia watu wote wenye kutufata kwenye ulimwenguni pote. Tutaanza kwanza kusalimia waamini wote wa Eglise Néo Apostolique. Pia tunasalimia ba membre yote ya Union de Jeunes Couples, na troisièmement tunasalimia pia wakuu viongozi wa Lega Media kwa kutupatia tena hii opportunité ya kuja kusema juu ya organisation ya kwetu. Ni ya kwanza, lakini tunaweza si wakurugenzi isikuwe ya mwisho.
Basi kwa kuwapata ama kwa kuwatafuta wanaweza wakuta wapi? Munakuwa na groupe ku WhatsApp, munakuwa na adresse mail ama muko na namba tu ya kundi kwa kuweza kuwasili, mnaweza wapata je?
Ndio, kwa kutupata vizuri, tuko pa Kamituga, ama tunasema tuko ndani ya ville ya Kamituga, tuko na groupe WhatsApp, na kwa kutupata vema kunakuwa numéro ya téléphone 09 90 48 12 60.
Aksanti wasikilizaji ama watazamaji wetu wapenzi, tunawashukuru na tunawatolea aksanti na tukishukuru pia Lega Media kwa upekee. Kwa majina tena ni mimi journaliste ambaye anaitwa kwa jina la Immaculée Chakupewa na kuwa mhariri kwenye redio ya kijamii Nyas FM hapa mjini Kamituga kwenye mitabendi 90.6 inapatikana kwenye kata Sporting. Tunawashukuru na tunawatolea aksanti na mchana mwema kwenu nyote.
Yenu